Ona kama hayaji vile kwa kitambo kidogo, lakini utaanza kuona yanaanza kukufuata. Mtu mmoja akaimba, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, akaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema wema fadhili zitamfuata. Ni kwa sababu anakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake. Unakaa katika uwepo wa nani? Wa Mungu siku zote. Mema yanaamriwa ya kufuate. Jinsi Mungu alivyotuumba, hakutuumba tutaabike. Alituumba katika namna ambayo kama tutakaa kwenye uwepo wake, mema yanatufuata. Mema yanatufuata, sio sisi tunayatafuta, ila yenyewe yanatutafuta tuko wapi ili atujilie. Ndivyo Mungu alivyotengeneza mfumo wake. Ukianza kuikumbatia dhambi, ndio mwanzo wa kuikimbiza mema. Yasikae, yanakimbia. Hata uombe vipi, mema yatakukimbia tu ukikumbatia dhambi. Hayatakufuata, hayamfuati mwovu, yanamfuata aliyekaa kwa Bwana uweponi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yanamfuata aliyekaa uweponi mwake. Adamu aliingizwa bustanini, akapewa na Hawa wakae naye hapo kwenye hiyo bustani. Wakaambiwa siku mkila mti huu, siku hiyo mtakufa. Wao wakajua ni kufa kama kufa kama kibinadamu. Walihisi hivyo. Lakini ukitaka kujua neno la Mungu ni hai, siku unayomkosea Mungu ndio siku unakimbia mwenyewe kwenye uwepo wake. Adamu alipokosea na Hawa, Mungu ni desturi yake kuwatembelea kwenye uwepo wake, wako na nao kwenye uwepo wake. Anawatafuta bustani, Adamu, Adamu uko wapi? Kumbe kashakimbia kajificha kwenye miti huko. Niko huku, unafanya nini? Ni huyu mwanamke ulionipa amenifanya nini? Amenifanya nile tunda. Tunda lipi? Mbona elimu nilikupa wewe usile? Anayekukimbiza sio Yesu uweponi mwake, wewe mwenyewe. Pale chini akiwa anachora, uliona alimkimbiza mtu? Wao wenyewe ndani ya muda mfupi alikuja kutazama kumkuta mtu. Ni nature ya neno, ni neno. Yaani neno unaposikia neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Unaposikia hilo neno hilo ndio wanamaanisha hicho. Yaani neno lenyewe lilivyosetiwa ni kama unavyopiga simu kwa mtu yuko Mwanza na unajua atapokea. Yaani lenyewe limesetiwa katika system za rohoni ambazo linafanya kazi automatic. Yaani umefanya hiki automatic, kimbia, haupo. Haupo. Unatafutwa, haupo. Hey. Hello. Kwa unapokaa uweponi unaruhusu mema ya kufuate. Leo tumezidisha kuomba sana kwa sababu tuko dhambini, alafu tunakomaa kufanya maombi. Mwambie jirani yako uko dhambini alafu unakomaa kufanya maombi. Muulize jirani yako hayo maombi sikia nani? Muulize jirani yako hayo maombi yanasikia nani? Yaani alifikia point mpaka akasema usilitaje bure jina la nani?
Ni mzinzi, ni mwovu, ni mwizi, lakini unakuta na yeye yuko busy kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Pepo takukimbiza. Unamkimbiza wapi na uko kwenye himaya yake? Mwambie jirani yako, unamkimbiza wapi na uko kwenye himaya yake? Aende wapi? Yeye anakaa pembeni tu anakuangalia huko, anatingisha mguu wake, anacheka. Ukishamaliza kuomba, shida ulizokuwa nazo mwanzoni zinaongezeka mara 7 ya jinsi zilivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Unalitaja bure. Mwambie jirani yako, unalitaja bure. Yeye anasema neno langu nikilituma halinirudii bure, lazima nirudi na kitu. Lakini wao unalitaja, alafu uharibifu ndio unakuja zaidi. Kwa nini? Mwambie jirani yako acha ujanja ujanja, amua kumfuata Yesu. Mwambie jirani yako amua kumfuata Yesu. Acha ujanja ujanja. Yaani unajipiga chenga mwenyewe kwenye kiwanja chako wewe mwenyewe. Alafu unajipiga chenga wewe mwenyewe. Acha ujanja ujanja. Amua. Mungu anapotaka kumbariki mtu anaangalia. Amejikana. Ndio maana anasema mtu akitaka kunifuata kane nafsi yake yeye mwenyewe, ajikane nafsi yake yeye, na kisha ajitwike msalaba wake, na kisha anifuate. Kwanza, hatua ya kwanza kujikana. Unajikana. Kama ulikuwa mzinzi unaacha uzinzi. Ulikuwa mwizi unaacha wizi. Haleluya. Ulikuwa mwovu unaacha uovu. Huko ndio kujikana. Kana kwanza nafsi yako, ikane, iambie kuanzia sasa nimeamua kumfuata Bwana na nimeamua kubeba mateso yangu, nitayapeleka mbele zake, nitatembea na yeye, iwe ni usiku ama mchana. Hapo hapo alipo nami nitakuwepo, nitapiga kila hatua nikimwandama yeye. Hey, mishale ikitumwa kwangu haitaniweza tena, maana tayari nitakuwa na yeye. Yeye anakuja kunitetea. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Usilitaje bure. Maana yake unapolitaja jina la Bwana, tetemeka kwanza. Kuwa na hofu ya ndani. Usichukulie kama unavyotaja jina la fulani, la ndugu yako, la shangazi yako, la bibi yako. Hilo ni jina limepewa mamlaka juu ya vitu vyote mbinguni, duniani na chini ya nchi. Limepewa mamlaka juu ya vitu vyote. Anasema usilitaje, usilitaje bure. Hatari yake sio ndogo. Ndio maana akasema neno langu halinirudii bure. Maana yake ukiwa unatembea katika kweli yake, ukitamka neno lolote, kile ulicholituma kwenda kufanya litakuletea kile ulichotuma. Ukisema nahitaji Baba nifungulie milango ya kifedha, utaiona fedha itatumwa huko, hata kama ni ndugu yako uliachana naye muda mrefu hakujui, aje kutafuta, atakwambia ndugu yangu, nimekutumia hicho kidogo, hebu kitumie. Maana yake nini? Neno umelituma na limeenda kutimiza ulichofanya nini? Ulicholituma kwenda kufanya. Lakini unatuma neno alafu alileti kile ulicholituma kwenda kufanya. Maana yake kuna shida hapo. Maana yake umelitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Nini shida ya kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako? Mtumishi, hebu tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13 mpaka wa 18.
Anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu Juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba na mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Rudia hapo.
Yule pepo mchafu akajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Haleluya. Endelea.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na uchi.
Hali wa kisa nini kilichosababisha iwe nguo wabaki uchi? Shida nini? Walitaja bure jina la nani? La Bwana Yesu. Yule pepo mchafu akawaambia, Yesu tunamjua, tunafahamu. Paulo tunamfahamu. Je, ninyi ni akina nani? Maana yake hawakuonekana na uwepo wa Mungu ndani yao. Akauliza, nyinyi ni akina nani? Baada ya kuwauliza hivyo, walivyoona wanachelewa chelewa, Biblia inasema wale pepo waliwarukia, wakawachania chania nguo zao, wakakimbia wa uchi, wa uchi. Mwambie jirani yako wa uchi. Wamelitaja bure. Sasa hicho kilifanyika live. Leo hii vitu vinadili katika namna ya rohoni. Sawa eh? Unaweza ukalitaja bure. Unashangaa kazi yako nzuri ulikuwa nayo mahali fulani inapotea. Imeraruliwa. Mwambie jirani yako imeraruliwa. Pepo amerarua. Alafu anakuacha mtupu. Maana yake unabaki na aibu. Utupu maana yake ni aibu. Umelitaja bure, unashangaa mme kakupiga talaka. Unalitaja bure, unashangaa mke wako unasikia anatoka na jamaa fulani kule mtaani. Pepo amekurarua. Mwambie jirani yako pepo amekurarua. Kwa nini wanapata nguvu ya kukurarua? Unalitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Unatakiwa unapolitaja likienda lirudi na lilichotumwa. Maana yake hilo neno liko salama. Lakini ukilituma alafu ukagundua uharibifu unaendelea kwenye miji yako kadri unavyolituma, jikague. Mwambie jirani yako jikague. Jikague. Kagua uovu au dhambi ile ambayo inatembea ndani yako. Hiyo ndio inatafuna. Piga maombi makali sana, unamaliza unasikia mtoto wako mgonjwa amedondoka ghafla. Pepo ameenda kuchana, ameenda kufanya nini? Afu anakuambia endelea maombi. Mimi sina kibali kwako. Kila unaponitaja bure lile mimi nakuja kushughulikia. Yaani uko kwenye himaya yangu afu unanitamkia maneno ya ovyo ovyo. Na kutandika mimi mwenyewe. Leo natandika hichi, kesho kinanita natandika. Ndio ile unasikiaga walokole wengi toka wameokoka, wamekuwa kama watu wajinga. Au wanafeli kimaisha, wanakuwa maskini. Toka wanafanya nini? Toka walipookoka. Shida nini? Wanakuwa kwenye ulokole na huko wanatamani kushikilia dhambi. Kwa kazi ya shetani kupitia mapepo yake anararua tu. Leo usimepiga leo, leo nakupiga na ukata, nakupiga na ukata. Hata kale kajumba ulichokuwa nacho cha kujisitiri, unafika mahali unasema hebu ngoja nikiuze. Maisha yamekuwa magumu sana. Sio, badilika. Mwambie jirani yako badilika. Mwambie jirani yako badilika. Jua kulitumia jina. Hello. Hello. Nabii sijui kama wananitaka tena. Hallelujah. Hello. Leo amesema hakuna hukumu ya adhabu tena itaruhusiwa kwako. Hukumu hiyo Adhabu inapoondoka ina maelekezo ndani yake. Mwambie jirani yako ina maelekezo ndani yake, ili vilivyo vyako visiharibike tena. Shetani asiguse, asicheze navyo. Haleluya, asicheze navyo. Na makosa watu waliofanya wakati wanamsulubisha Yesu, watu waliapa wakasema damu yake na iwe juu yetu sisi na watoto wetu. Sasa damu ya Yesu ikishakuwa juu yako na watoto wako, nini kinaendelea? Ukombozi uendelee. Kwa nini walitamka maneno ya kinabii pasipo wao kuelewa? Walikuwa ni watu ambao bado hawajazuri, lakini walijikuta wanatamka maneno ya kinabii pasipo kuelewa kwamba damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Kwa sababu Yesu aligundua walishawishiwa na Mafarisayo ili wamkane. Ukisoma Biblia vizuri pale wanasema watu wengi wakashawishiwa waseme huyu mtu hatumtaki, atolewe Baraba, hata sisi damu yetu na watoto wetu. Kumbe hawakujua ni unabii walikuwa wanatamka wa kufunguliwa kwao. Haleluya. Kwa leo ni siku yako, mwambie jirani yako siku yako. Ni siku yako. Kwa vile vifungo mashuhuri, leo ndio siku yake ya kuondoka. Siku ya kuondoka. Akawaambia wanafunzi wake, kaeni hata siku ile nguvu itakapoajilia, ile ya Roho Mtakatifu. Ikishawajilia hiyo juu yenu, nendeni mkafanya yale mnayotaka kuyafanya. Kile kilichokufunga leo Yesu anakiondoa. Yaani we baada ya mwezi mmoja ujao utakuwa unanoga. Mwambie jirani yako utakuwa unanoga. Yeah. Utakuwa unanoga. Utakuwa kukataliwa. Watu watafanya mambo mazuri na wewe. Wakati mwingine utakuwa unaringa kwanza. Haleluya. Utakuwa unaringa kwanza. Ngoja niangalie kama nitakuwa na muda. Ngoja niangalie kama nitakuwa na. Unajua ukitembea na Yesu, mtu asikudanganye, kuna raha yake. Kuna raha yake. Kinachokufanya uringe ni ule uwepo wa Bwana. Mwambie jirani yako uwepo wa Bwana. Yaani kadri unapokumbatia, unapozidi kukaa nao, unapozidi kukaa nao, yaani unakufanya wewe unaringa. Alafu unaringa kwa ajili ya Yesu uliye naye. Kuna wengine hata waume zao hawapendi kuwaona, lakini watatamani hata huko kazini waache kazi kidogo, waje wakutazame kwanza, alafu arudi akimbie aende tena. Amekuacha nyumbani, afu atatamani abebe simu apige fulani. Hapo nyumbani mnaendeleaje? Nilikuwa naulizia tu mnaendeleaje, endeleaje hapo. Lakini kuna wengine ukiuliza lini baba watoto alipiga simu hajui. Uwepo usiwepo haoni kama kuna kinachoongeza chochote maisha yake. Maana yake nini? Maana yake umetoka uweponi mwa nani? Mwa Mungu. Chochote kinachokaa uweponi mwa Mungu, Mungu huvuta vingi kuja karibu yake. Ndivyo asili ya Mungu ilivyo. Ukitoka uweponi mwake anatawanya. Shetani kazi yake kutawanya, kutawanya. Shetani anatawanya. Kilishakusanywa yeye anakuja kufanya nini? Kutawanya. Kazi ya Mungu ni kukusanya. Kukusanya, kuleta karibu. Kukusanya. Hiyo ndio kazi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Mwambie shetani kwa heri.
Sani kwa heri.
Mwambie na mambo yako kwa heri. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Sasa kwa kuwa Mungu anaenda kuanza na wewe na hukumu yako anaenda kuiondoa, hakikisha kuanzia leo weka azimio ya kwamba sitatoka uweponi mwa nani? Mwa Bwana. Kaa ndani ya neno. Lo, kaa ndani. We kama mke, kaa ndani ya neno linavyosema kama mke. Kama mume, kaa ndani ya neno kama neno linavyosema. Neno linasema mtii mumeo. We fanya kazi ya kufanya nini? Kutii sio utumwa. Ni neno limeamuru hivyo. Tii. Si unataka kuyaona mema? Unataka kuona uzuri wa Mungu? Tii. Neno linasema ewe mke, mtii mumeo kama jinsi kanisa linavyomtii Kristo. Lakini kuna watu hawatii waume zao. Lakini wakati huu wanataka aone Mungu anamfanyia kitu kwenye maisha yake. Mungu haendi kinyume na neno lake. Kama mume umeambiwa mpende mkeo, umeambiwa mpende, pende mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa. Alilipenda kanisa kwa njia gani? Alilitakasa, alisafisha. Hakikisha mkeo anakuwa safi. Takase. Mahitaji ya nyumbani, mahitaji yapatikane. Fanya kazi wanaume. Hakikisha mkeo anakuwa safi. Na wewe mke, mtii. Wewe hujapewa kazi ya kupenda. Mwambie jirani yako, wewe mwanamke, kama kuna mwanamke umekaa naye karibu, mwambie wewe hukupewa kazi ya kupenda. Lakini kila siku unakazana ili silipendi, ili mwanamke silipendi, silipendi. Prophet hawajapewa kazi ya kupenda, wamepewa kazi ya kutii. Lakini wanakazana kusema sipendi. Hukupewa wito huo, wewe ulipewa wito wa kutii. Kutii. Wewe ni msaidizi. Maana yake ulisetiwa uende pale ukasaidie. Unaenda kusaidia nini? Maono alionayo huyo mmeo. Anatamani kuona nini kinafanyika. Msikilize. Mungu atawabariki sana. Ukisikiliza Mungu atakubariki sana, hutapungukiwa. Kumbuka kwenye ndoa ndio chanzo cha mafanikio makubwa ya maisha ya mtu. Tii, naye utaona anaachilia upendo kwako. Ni kama unavyokuja kwa Kristo, Kristo naye anaona fahari kukutakasa, kufungua, kukuponya, kwa sababu umejitiisha kwake. Umejua yeye anaweza. Na vivyo hivyo na mumeo anataka aone na ujue kwamba yeye anaweza. Mpaka amekuoa wewe, amekuweza. Mwambie jirani yako amekuweza. Yeye amekuweza. Mpaka umeenda umeingia kwenye mji wake, maana yake yeye alikuweza wewe. Kwa hiyo na wewe jitiishe hapo ili Mungu aachilie baraka zake. Sio kwa sababu wewe umeokoka, yeye hajaokoka ukamchukulia sio. Mpende, mtii. Haleluya. Mtii. Kadri unavyomtii, ipo siku anakuambia mama fulani, na mimi natamani niende huko kanisani na wewe unakoendaga. Kwa nini leo tusiende wote? Kwa sababu anagundua toka siku umempata Yesu kuna vitu vinaongezeka na anaona kuna badiliko linatokea kwake. Humwambii kwa nini uwe mlevi, humwambii kwa nini acha hivi, acha hivi. Kwa sababu maandiko yako wazi. Yamesema mmoja kati ya mke na mume akiokoka, yule mwingine kama hata kufukuza, hata kuona kwamba ni ubaya kuokoka kwako, Neno linasema huyo mwingine atatakaswa kwa kupitia wewe kukiri. Tunapokiri wokovu unakuja. Ukiona mme wako amefanya jambo ambalo silo, mtamkie neno la uzima. Mwambie yule sio mme wangu niliyepewa na Bwana. Kuanzia sasa shetani na mdai mume wangu niliyepewa na Bwana. Kwa jina la Yesu. Mume wangu ni mzuri, kahaba, sio jambazi, wala hana hasira, wala sio mgomvi, wala sio mwepesi wa kunyanyua ngumi yake na kunipiga. Unapotamka hivyo katika ulimwengu wa roho yako mambo yanaumbika, yanaumbika, yanamsema na unavyotamka. Hello. Kadri unavyotamka ndivyo inavyokuwa. Hata watoto usiwatamkie maneno magumu. Mbwa wewe, Ndani ya muda mfupi utaona tabia ya mbwa kwa huyo mtoto. Utaiona tu kwa sababu umekiri. Tunapokiri ndiko tunakoupata wokovu. Ndio maana maandiko yanasema imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia, na kusikia uje kwa neno la nani? La Kristo. Kwa maneno yoyote unayokiri yanakuwa kama unavyotamka kwa ajili ya Kristo. Hello. Tena maneno yanayoumba kwa haraka ni yale unayoyatamka ukiwa sehemu peke yako, au uko na mashoga wako, au uko na jirani. Unadhani hata hili mimi nalitaka liende zake tu huko, na kuhakikishia litaondoka, litaondoka. Mwambie jirani yako litaondoka. Litaondoka. Na likishaondoka utaanza kulionea wivu. Mwambie jirani yako utaanza kulionea wivu, kwa sababu kule linakoenda kudondokea litaona raha kuliko kule lilikofanya nini, lilikotoka. Kwa hiyo wewe utapatwa na wivu zaidi, kwa sababu una wivu zaidi, unamchukiza Bwana na Bwana hatakuwa na wewe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tunavyotamka, tunavyonena, tunavyosema. Tunaumba. Mtoto wako hata kama leo vizuri shule, waambie, mtamkie neno huyo mtoto. Mwambie wewe mwanangu, yani ahadi Mungu aliyokupa ni ya ajabu sana. Yani amesema wewe ni kichwa, na akasema hutakuwa mkia. Amesema wewe utakuwa kichwa tu, na tena amesema utakuwa juu tu, hutakuwa chini. Kwa hiyo hizi marks ulizopata sio za kwako, na kujua. Mwambie kujua marks sio kwako hizi, wamekuibia marks zako. Ukishamwambia mtoto hivyo, anaanza kuelewa, ha, kumbe wameniibia marks zangu. Wenzie shuleni akimwambia wewe, anasema ha, mimi hata mama yangu anajua mimi sio wa mwisho. Hata baba yangu anajua mimi sio wa mwisho. Anajua mimi ni kichwa, ananiita kichwa, na anasema nitakuwa juu tu. Sasa kule anaambiwa wa mwisho, wewe unakuja kukandamizia wa mwisho. Shetani naye anamwambia na wewe ni wa mwisho, na kupokea kama nilivyo wa mwisho mimi. Haleluya. Tamka mema kwa watoto wako na kwa vizazi vyako. Haleluya. Tamka mema, usitamke ubaya. Haleluya. Naona saa ya Mungu kukutendea mema imefika. Kwa ajili ya muda, naomba kila mmoja hapo alipo asimame. Hebu sema na Mungu kwa maneno yako. Mwambie akurehemu kwa yale uliokuwa umeyakosea. Mwambie akusamehe. Mwambie nahitaji unisamehe leo, nataka kuanza na wewe. Kila adhabu iliyotamkwa kwangu leo ni siku ya kuondoka, haitakaa tena kwangu. Haleluya.
Kazi ya damu ni kukomboa, ni kutakasa. Kuna watu wamefungwa na kuna wale wa mashutumu kuwapeleka wengine. Achana na habari za watu wengine. Beba msalaba wako na mfuate Yesu. Nyosha mikono yako juu, funga macho yako, sema Bwana Yesu, nakuhitaji sasa. Nahitaji unihudumie. Nahitaji uwe kwenye vifungo vilivyonifunga katika jina la Yesu.
Vilivyonifunga katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nisamehe na nirehemu dhambi zangu na uovu wangu wote niliyokutenda kwa kujua na kwa kutokujua, niliyowatendea wengine kwa kujua na kwa kutokujua, nirehemu na unisamehe.
Bwana Yesu, nisamehe na nirehemu dhambi zangu na uovu wangu wote niliyokutenda kwa kujua na kwa kutokujua, niliyowatendea wengine kwa kujua na kwa kutokujua, nirehemu na unisamehe.
Nahitaji Yesu, siku ya leo unifungue kabisa kwenye vifungo vyote, niwe huru mbali na kuonewa na shetani na mapepo yake, katika jina la Yesu.
Nisaidie siku ya leo, unifungue kabisa kwenye vifungo vyote, niwe huru mbali na kuonewa na shetani na mapepo yake, Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, wewe uliyemtenda maajabu, uliyemkombozi, unaiweka huru leo hii, nahitaji kufunguliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, uliyemtenda maajabu, uliyemkombozi, unayeweka huru, leo hii nahitaji kufunguliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nahitaji uhuru wangu kwenye afya yangu, kwenye mapato yangu, kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu.
Nahitaji uhuru wangu kwenye afya yangu, mapato yangu, kwenye mwili wangu, Katika jina la Yesu.
Chochote kilichokuwa shutumu na hukumu na adhabu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, kuanzia muda huu, hayo mapepo na majini na vinyamkera na wakuu wa giza waliokuwa wanatumika kuniharibu maisha yangu na vilivyo vyangu, kuanzia muda huu, katika jina la Yesu, ninaharibu na ninaangamiza kazi zao na utendaji wao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina
Chochote kilichokuwa shutumu na hukumu na adhabu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, kuanzia muda huu, hayo mapepo na majini na vinyamkera na wakuu wa giza waliokuwa wanatumika kuniharibu maisha yangu na vilivyo vyangu, kuanzia muda huu, katika jina la Yesu, ninaharibu ninaangamiza kazi zao na utendaji wao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu